Kwa wale walioniandikia emails, Instagram kule, texts kuuliza kuhusu kitabu cha malezi, kitabu kipo mitaani, kona yoyote ulioko ndani ya Tanzania, ukipiga namba zifuatazo hapa chini utaletewa kitabu hichi cha malezi yenye tija kwa kila mzazi anayejali. 15,000 peke yake, paka jikoni kwako, sebuleni kwako utakipata. Tafuta topic ambayo nimezungumza part 1. Epuka mambo haya unapogombana na mpenzi wako. Epuka mambo haya unapogombana na mume wako au mke wako au mwenza wako. Part 1 nimeongea mambo manne. Leo nitaenda mpaka jambo la mwisho la 7. Nimeamua nitengeneze topic hii kwa kina kwa sababu wengi wamekuwa wakiniambia tunagombana mara kwa mara, magomvi yetu hayaishi, tunagombana kitu hicho hicho tu, tukigombana tunajikuta tumerudiana kwenye hilo, tukigombana hatukai muda mrefu tena tunagombana, hata kama ni jambo lingine, lakini hata tutulii basi hata miezi kadhaa. Sababu nyingi ni hizi ambazo nimekwambia. Tafuta part 1, jambo la kwanza mpaka la 4. Epuka mambo haya au epuka mambo yafuatayo unapogombana na mpenzi wako, kwa sababu namna ambavyo mnaingia kwenye conflict ina uwezo wa kufungua mlango kwa ninyi kuendelea na conflict nyingine au conflict hizo kuisha. Sasa how you deal with it is very important. Hii iko kwenye conflict resolutions, especially kwenye mahusiano. Part 2, sehemu ya pili ya somo hili, jambo la 7 au la 5, jambo la 5 la kuepuka. Kumbuka nakwambia epuka mambo haya unapogombana na mwenza au mpenzi wako au mume wako au mke wako. Jambo la 5 la kuepuka. Jambo la 5, epuka maneno makali ya kuumiza mnapogombana. Epuka maneno makali ya kuumiza. Kuna watu especially wanaume, mnapokuwa kwenye ugomvi, hata wanawake pia wanafanya, mnapokuwa kwenye ugomvi, kwa sababu anataka akuzime, akuzimishe, anakutafutia maneno ya kukukata, ya kukuua, ya kukumaliza ili uweke silaha chini. Don't you ever think hii ni staili nzuri ya kumaliza mgogoro. Utaweza kumketisha sasa hivi, lakini ana kitu ameacha ndani yake, alafu yale maumivu yatatafuta sehemu ya kurudi kwako kwa revenge. Kwa mtajikuta mnazidi kugombana mara kwa mara. Epuka maneno makali, maneno ya kuumiza. Epuka maneno makali, maneno ya kuumiza, mfano matusi, kejeli, kuitana majina, kumkumbusha historia yake yenye maumivu. Ndio maana ulizaa wewe kabla, ndio maana mama yako alikuzaa nje ya ndoa, ndio maana baba yako ana wake wengi, ndio maana kwenu wachawi, ndio maana kwenu hamna didi, ndio maana wewe mwenyewe, ndio maana unataka kujiua. Yaani yale maneno yake yenye maeneo yake yenye udhaifu, usitumie hayo kumketisha. Usitumie hayo kama kumpiga konde la mwisho, yatakurudia kwa sababu yanaingia katika hisia zake. Usimuite ng'ombe, mbwa, nyoka, pundamilia, shwai, nguruwe wewe. Usitumie matusi ukamtukania mama yake, ukatukania wazazi wake, usifanye hivyo kwa sababu yale mambo yataendeleza ule ugomvi. Tekniki mnayoweza kutumia nini? Ukiona umefura, ukiona umekuwa kwenye kitu naitaga emotional arousal, hiyo state ya hisia zimewaka, jifunzeni ku take a break. Wazazi huko zamani walikuwa wanatufundisha, unachukua maji unakunywa kidogo, unapata break. Huwa hisia zetu ni kama chungu kilichotokota, kama pressure cooker yenye gesi sana. Ukinywa maji ukitulia kidogo unashuka. Au wengine walifundishwa, mama wengine, unakunywa maji unayaacha kinywani ili usiweze kujibu kitu. Inasaidia kupooza. Sio yale maji yanapooza, lakini ule muda, ile break. Lakini wengine wazungu wamenifundisha nikiwa nao kwenye maisha, unakuta amekorofishana, amekorofishana, moto umewaka sana, wana take a break, wanakwambia let's take a break. Huyu anaenda huku, anaenda huku, anaenda kushughulikia kitu chake, anaenda kutafuta madirisha, wana take a break. Alafu wakisha cool down wanarudi wanaendelea. Wanakuwa ile maneno makali yameshashuka kwa sababu moto ule umepoa, ule moto wa ndani, fukuto la ndani lilokuwa kali. Jambo la sita la kuepuka, epuka sentensi zifuatazo. Wewe una mambo fulani fulani, wewe umezoea, wewe kwenu ni, mara nyingi wewe, tabia yako ni, wewe uko. Hizo zinamwonyesha kabisa hata ubadilike, nimesha kulebo.
Hata uwe malaika, nimeshakufahamu. Hata uombe msamaha, nimeshakujua wewe uko, wewe umezoea, wewe una hichi na kile. Hizo sentensi zitakukosti, ziepuke. Alternatively, tumia sentensi ambazo hazimlengi yeye. Wewe una, wewe uko, wewe kwenu, wewe una. Hizo zinafanya wewe ndio malaika, basi mimi ndio mwenye makosa, basi sawa. Tumia sentensi kama mimi ninaona tu break kidogo, mimi ninaomba unipe muda, mimi ningetamani uwe unawahi kurudi, ningetamani watoto mimi nafikiri ni vizuri. Zivute hizo sentensi zikufesi wewe ili umpunguze kuwa defensive, kwa sababu the more anakuwa defensive inazidi kukutia hasira na ugomvi unaendelea. Epuka jambo la mwisho, jambo la saba, kamwe usiamue kuzira. Wengine wanafikiri kuzira ni conflict resolution, ni utatuzi, mbinu ya utatuzi. Ukizira umeniachia kitu ambacho nitatafuta siku tu. Ukishazirua, si umezira, ukishazirua, ukishamaliza kuzira kwako, nigonge tu, nikugonge nacho, tuendeleze nacho. Usizire. Ukizira ndani yako umebakiza kitu na ndani yako umebakiza kitu. Mkimaliza kuongea, umemaliza kitu kwako, umemaliza kitu kwake. Epuka, usifikiri kuzira ni suluhisho. Naitwa Dr. Chris Mauki.